Ni Jumamosi nyingine bambam, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia upanzi wa nyanya. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Nyanya ni miongoni mwa jamii ya mboga ambazo hulimwa na wakulima wengi. Tunda la nyanya hutumika kama kiungo muhimu katika mapishi na utengenezaji wa kachumbari na pia kama tunda. Chemchemi ya maji ya Enkong'u Enkare imekuwa kimbilio kwa wakazi wa Narosura, Narok Kusini katika kaunti ya Narok kuingia katika kilimo. Tunakutana naye John Nakola ambaye amefanya kilimo cha nyanya na amekuwa kimbilio kwa wengi ambao wanatafuta chakula katika maeneo mengi humu nchini. Nyanya ni chanzo cha vitamini mwilini na hutengeneza kipato kizuri kwa mkulima kama zitalimwa vizuri kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo na uzalishaji.
Kwa majina yangu ninaitwa John Nakola. Mimi ni mkulima wa nyanya. Hapa tulipo ni Narosura, ni sehemu ya Narosura ambayo iko katika Narosura Majimoto Ward, Narok South in Narok County.
Kwa mafanikio mema, mkulima anahitajika kuwa na ardhi kubwa ili kutosheleza kilimo bora. Mkulima anapaswa kuhakikisha ametambua sehemu ya ardhi iliyo na virutubisho kwa uzalishaji bora.
Hii shamba ni ekari 10, takriban eka 10. Kutokana na experience ya last year niliweza kupata tani 35 kwa eka. Mwaka huu kuna sehemu ambaye haitafikisha hiyo kwa sababu ya weather ilikuwa mbaya sana. So kuna sehemu nusu ya shamba naona itafikisha average ya tani 20 hadi 25 ikienda juu sana, lakini upande huu tupo itafikisha hizo 35 hadi 40. So inakuwa average ya 35 tons per acre.
Nyanya hupendelea udongo unaopitisha maji kwa urahisi na wenye rutuba ya kutosha, na hivyo udongo unatakiwa uwe umetifuliwa vya kutosha au matuta kutolewa ili kuruhusu mizizi kushika vyema. Mazao mazuri hupatikana kwenye udongo wenye uchachu wa 6.5.
Ukitaka kulima shamba ya nyanya ni mpaka utafute shamba ambaye iko na rutuba na shamba ambaye haijatumika sana. So kama we mwenyewe hauna shamba aina hiyo, unaenda kutafuta shamba la kukodisha, na hapa tulipo mashamba yanakodishwa kwa shilingi 8,000 kwa msimu. Ukishakodisha shamba lako unalima. Kwa kawaida kabisa tunalima shamba mara mbili ili udongo uweze kuwa laini kabisa.
Mkulima mara kwa mara ni muhimu kuhakikisha ya kwamba ametoa mbegu za nyanya kutoka kwa watafiti ambao wanajulikana kwa ubora wao wa kutoa mbegu nzuri na yenye ubora ndani yake.
Wakati umeshalima shamba ikawa laini, unachagua mbegu ambaye unaweka. Kwa shamba langu hili nimeweka mbegu mbili. Mbegu moja inaitwa Lakshmi. Lakshmi ni variety ya nyanya ambaye inauzwa na kampuni ya Miran, na mbegu ya pili ambaye hii ndio tuko ndani inaitwa DRD. DRD ni mbegu ambaye inaletwa na kampuni ya Seminis.
Uenezaji wa mbegu ni muhimu sana wakati wa siku za mwanzo za kupanda, kwa kuwa huipa mimea mizizi nzuri na hivyo kuifanya kuwa na nguvu na mizizi zaidi.
Kupandikiza kwenye chombo cha mwisho kilichoota kunapaswa kufanywa kabla ya maua yote kuota.
Kwa wakati huu ambao tuko, mbegu unapeleka kwa professional propagators kama Plantec ama ile ambayo ninapeleka mimi inaitwa Seed Delight ambayo wako huko Njoro. Hao ndio wana propagate hiyo mbegu mpaka ikuwe tayari katika nursery. Ikiwa tayari, unaleta ikiwa kwa seedling trays baada ya mwezi mmoja.
Kwa mafanikio bora, mkulima siku zote anatakiwa kuhakikisha amefuata maagizo muhimu kutoka kupanda, kupalilia hadi kufikia msimu wa uvunaji. Baadhi yao ni kama kunyunyiza dawa kwa wakati na kuvuna kwa wakati ufaao.
Umeshatayarisha shamba, umeweka mashimo, umeweka mbolea, alafu unaweza kuotesha hizo nyanya. Kazi ya nyanya ni kazi ambaye iko na utaratibu mrefu kiasi, kwa sababu ikiwa uko kwa propagators nakaa mwezi mmoja na hapa shambani nakaa miezi 3 ndio uanze kuvuna. Na katika utaratibu wa kuvuna, kulingana na vile umetunza, unaweza vuna kuanzia miezi 2 hadi miezi 3. Kama hali ya anga ni nzuri, inapendeza kama ilivyo sasa, utavuna miezi 3.
Nyanya inahitaji joto kutoka wastani hadi moto na unyevu wa wastani juu. Mvua ni muhimu kwa uzalishaji wa nyanya, hivyo mvua inapaswa kuwa ya wastani.
Kilimo cha nyanya hapa Narosura inategemea kilimo ya kuweka maji ambaye ni irrigation. Hatutegemei mvua, hata kama itakuwa mvua ni nyingi, inakuwa na magonjwa mengi wakati huo, na performance ya nyanya na quality ya matunda haitakuwa sawa na wakati wa jua. So tunahitaji jua kiasi, alafu maji ya kunyunyizia kutoka chini, sio hata maji ya overhead, inataka maji ambayo inanyunyiziwa kutoka chini. Nyanya itakuwa vizuri sana na itatoa matunda ya quality.
Mmea wa nyanya hukua wima ikiwa na vishada kadhaa vya matunda kando ya shina. Kwa hivyo inapaswa kufanywa mapema baada ya kupanda wakati mmea bado ni mchanga ili kuzuia uharibifu wa shina au kuharibika baadaye.
Hizi nyanya ambazo ni za hybrid varieties, unaona ya kwamba zinakuwa mrefu. Usipofanyia staking, matunda mengi yataharibika kwa sababu yanaguza udongo na unyevu, alafu zinaoza. So katika hali ya kumaintain na ku create space, kwa sababu hakuna space hapo chini, unaweka space kuja juu. Ndio maana hii staking inafanywa. Lakini gharama ya kufanya hiyo staking ni gharama ya juu sana, inakaribia ni kama one third ya gharama yote ya kukuza nyanya.
Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo.
Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia upanzi wa nyanya katika eneo la Enkong'u Enkare ama ukipenda Narosura. Popote ulipo, endapo una maoni, hisia, maswali ama wewe ni mkulima unataka pia tukutembelee, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya. Nifikie mimi @LabanShaban, weka reli Boresha Kilimo. Kilimo hai huboresha muundo wa asili wa udongo, kwani hudumisha shughuli za viumbe vidogo vya udongo, huongeza rutuba ya udongo, uundaji wa udongo na asili, hivyo kuboresha uwezo wa kuhifadhi maji ya udongo.
Kwa sasa hatufanyi organic farming, tuna Jaribu kuingia hapo kwa shamba langu hili nilitumia kwa sehemu fulani hizo mbolea za organic, zile ambazo ni commercial kama majaribio, lakini naona kilimo ina shift kwenda upande huo wa organic kwa sababu ya awareness ya usalama wa kijamii. So tunataka kuanza kufanya majaribio kwa ajili ya kutumia bidhaa za organic, sio tu mbolea, lakini pia madawa za organic.
Mkulima anatakiwa kuwa macho na kuhakikisha ya kuwa amenyunyizia dawa mara kwa mara ili kuzuia kuzaliana kwa wadudu. Anapaswa kubadilisha nyanya kwa kupanda mazao mengine ili kuongeza visa vya vidudu kuongezeka kwenye udongo.
Kuna wadudu watatu ambaye ni hatari. Mmoja anaitwa Tuta absoluta, wa pili anaitwa white fly, na watatu anaitwa leaf miner. Leaf miner ambaye wanaingia katika majani na kuharibu hiyo majani, kwa kufanya kwamba mmea usifikishe mwisho wake ukiwa umenawiri. Wadudu wote ambayo wako katika shamba, kila mmoja inatumia dawa yake. Makampuni wamefanya homework yao, wamefanya research ya kutosha na wakahakikisha kwamba kila mdudu iko na dawa yake. Wao pia wako katika biashara. Na hiyo inamaanisha nini kwa mkulima? Gharama ya uzalishaji itakuwa juu sana.
Ukulima wa nyanya una faida kadha wa kadha ambazo zitamwezesha mkulima kukidhi mahitaji yake.
Mmea wa nyanya iko na faida nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba inaajiri watu wengi. Watu wengi wanahusika katika ukuzaji wake hapa chini, inaajiri vijana ambaye ndio tunawatumia kuweka, kudungia, ndio wanapalilia, ndio wanaweka maji, ndio wanapiga dawa. Lakini ikifika mahali pa staking, vijana watadunga fito, alafu wamama watafanya hiyo kazi ya kufunga nyanya iweze kusimama, na hiyo pia inawapa ajira wamama. Kwa hivyo mmea wa nyanya ikifika wakati wa kuvuna, pia ni wamama wanafanya hiyo kazi ya kuvuna mpaka mwisho. Lakini mambo ya grading inafanywa na vijana. Vijana wanafanya grading, packaging na loading. Sasa unakuta kwamba wakati wa kuvuna pia inasaidia watu wengi sana. Kwa hii shamba, kwa msimu huu niko na average ya wamama 60 kila siku ya kuvuna, na tunavuna mara mbili kwa wiki. So unakuta kwamba katika wiki moja jamii 120 zinapata ajira, wanapata chakula, mkate wao wa kila siku. So hapa hivi kwa hii eneo, kilimo ya nyanya ikifaulu, watu wengi watapata ajira na uchumi wa hapa utaimarika.
Kuna changamoto zinazokumba wakulima wa nyanya ambazo zinahitajika kutatuliwa mapema.
Nafikiri hatujapata intervention kwa upande wa serikali. Ni kama soko imeachiliwa kujiregulate. Na hapa tunavyoangalia sisi, soko haijakuwa fair allocator of resources kwetu sisi, kwa sababu soko inajipendelea. Ni kama ukiambiwa uende ujiserve kwa buffet, uweke zaidi ya ile bei ambayo ulikuwa umelipa. Hivyo ndio wanafanya, wanakuja wanajiserve na wanalipa ile bei ambayo tulikuwa tumeelewana, lakini wamechukua zaidi ya ile wamenunua.
Kulingana na aina ya mbegu, nyanya huzaa wiki 2 hadi 3 baada ya maua kufunguka kabisa. Wastani wa aina nyingi ni siku 60 hadi 100 kutoka siku ya kupandikiza.
Ukishafikisha shambani, ukaweka shambani, inachukua 90 days. Baada ikiwa ready, seedlings ziko tayari, umeshatayarisha shamba, juu matayarisho inachukua mwezi mmoja, na ile kazi ya kuweka mmea inachukua miezi 3. Tuseme yote ni miezi 4 ndio uanze kuvuna.
Ukulima wa nyanya ni kilimo biashara yenye faida kwa kuwa mara kwa mara watu huhitaji nyanya kwa matumizi ya kupika. Mkulima hivyo basi anahitajika kukumbatia ukulima wa nyanya kwa wingi.
Kwa sasa marketing tunatumia tu local marketing ya masoko yetu ya kawaida, ila kwa siku za usoni tunataka kufanya mkataba na makampuni na hata tunafikiria tunatafuta partners tufanye value addition, ili wakati ambapo masoko hayataki bidhaa yetu iweze kufanyiwa value addition na iuzwe kwa supermarket, na kwa njia hiyo tutakuwa katika win-win.
Nyanya ni mboga inayojulikana zaidi ulimwenguni na ina thamani ya juu zaidi kiuchumi. Mahitaji yake yanazidi kukua, kwa hivyo uzalishaji wa kilimo biashara ni muhimu sana.
Kilimo cha nyanya kama vile nimesema ni kitega uchumi ya watu wengi, na kwa sasa imekuwa si ya watu wote kwa sababu imekuwa ya gharama ya juu. Sasa ambacho ninapenda kupendekeza ni kwamba kunahitajika kuwa na intervention ya serikali na washikadau wengine kuhakikisha ya kwamba inputs zile ambazo zinatakikana kwa kilimo cha nyanya ziwe kwa bei ambaye ni reasonable, na yani madawa, mbolea, hata mbegu iwe kwa bei ambaye ni reasonable na pia ikuwe ni sawa. Ya pili, mambo ya masoko, serikali kama kuna njia ambayo inaweza kutusaidia tukuwe na masoko hata za nchi za nje, itaweza kutusaidia sana kwa mmea huu wa nyanya. Otherwise so far tumependelea, ingawaje iko na hizo ups and downs, lakini kila kitu ambacho ni kizuri iko na challenges. Lakini nimeupenda mimi mmea wa nyanya kwa sababu sio tu kwamba imeboresha maisha yangu, imeboresha maisha ya wengi ambayo wako katika eneo langu.
Nyanya ni chaguo maarufu kwa wakulima ambao wanataka kulima matunda na mboga katika bustani zao wenyewe. Nyanya zinazopandwa shambani huwa na virutubisho vingi na kemikali kidogo, hivyo nyanya ni chanzo bora cha afya bora. Kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Sheban, wassalam.